Si mara ya kwanza na si nafikiri sidhani kama ni ya mwisho tukilia mambo ya goons in Eldoret. These goons are funded by wanasiasa. We have over 300 goons ambayo wako katikati ya town na wako payroll ya county government ya Uasin Gishu na mheshimiwa anaitwa Oscar Kipchumba Sudi wa Kapseret. And we are not mincing our words. We want immediate transfer of the OCS, Chief Inspector James Lenaso, ambaye ni patron wa goons in the Eldoret CBD. This man is untouchable na anasema hakuna kitu atafanyiwa kwa sababu ana direct political patronage ambaye yeye ako na direct instructions ya kwamba 2027 elections ata execute katika town ya Eldoret. So this one, kama anataka kusiasa, aresign na aanze kutafuta kiti ya councillor ya MCA ama member of parliament in Uasin Gishu. He came here kwa sababu ya security. Number two, jana nasikia huyu jamaa akipigwa, kuna pikipiki KMG something ilipatikana na OCS akaweka kwa gari yake. Gari ya polisi, mtu akipigwa ilikuwa anafanya nini hapo na watu wasikamatwe? We also understand kulikuwa na director wa enforcement wa county in the same place. These goons work closely na county enforcement. And this is a city ambaye ina suppose kuwa protected na police. Sasa leo kama wana police, polisi wenyewe ndio wanaongoza goons. Do we still have a city? Do we still have a town? IG of police, County Commissioner, tumekuambia these issues mara mbili, mara tatu, mara nne. We've been coming to your office. Hata juzi tulikupigia simu about this county, this OCS. Ukasema tusifanye maandamano, atatolewa. Come Friday, this Friday, Monday tunaandika barua, tunapatia the same same OCS. Maandamano on Friday itafanywa Eldoret. And it will continue mpaka OCS atoke na watu warudi nyuma. Haitakuwa business as usual. Leo mtu anapigwa, anaadmitiwa, nothing happens. Kesho anapigwa, anaadmitiwa, nothing happens. Na the same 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 goons. We cannot be having goons in a civilized town kama hii. Hata wanajiita Karnet, wanajiita Koita, Team Sudi, kwa Taliban wanaua watu pale chini Kipkenyo. Na tunasema tuko na polisi hapa Eldoret. PA wa Murkomen ako directly linked to the same goons. So Murkomen should not be fooling us. Anasema kuna goons Nairobi, kuna goons Nakuru, na PA wake ndio ako in charge of these other goons hapa. We want a neutral interior minister. Kama anataka minister wa interior, awachane na mambo ya siasa, nafanya kazi ya security. Na kama anataka mambo ya siasa, awachane ministry na kuja siasa. Hatukatai. We cannot have mtu ana support the president anaanza kuwa na parallel system yake hapa chini ya kingship. So anaanza kusupport goons ya Sudi hapa because of 2027. So PA wa Murkomen, tuseme Murkomen PA wake, na kama ako na places ya boss wake, it should come out clearly. We understand hata transfer ya DC officers, the same same PA anafanya. We have DC officers walikuwa wamekuwa transferred na amerudisha hapa, same same PA. Murkomen, if this is the kind of country we want to have, be neutral in politics na mambo ya security. Wachana siasa na politics kabisa. So Friday, Monday tunapeana notice. Friday tuko streets ya Eldoret. Na tunaanzia wherever it is, tunaenda kwa county commissioner, tunaenda kwa county commander na county commissioner, turudi the same way mpaka penye tutafanyia press briefs. So Monday will be a standstill. And then we are asking again DCI, all cases ambayo ina pertain goons imalizwe na watu waende kotini. Any case ambayo imeripotiwa na statements zikaandikwa, kitu iende kotini.
Mheshimiwa alipigwa wapi? Ilikuwaje mpaka akavamiwa?
So we understand mheshimiwa alikuwa ametoa kwa social media handle yake ya kwamba is under threats na he knows the people who are threatening him. These same same people who are threatening him actually wako na pistols. Members of the public wanakubali ya kwamba huwa wanatembea hata wana brandish within town. Alipigwa sanjil within the CBD saa 5, police wakafika hapo wakachukua pikipiki yenye ilikuwa pale chini Na ikachukuliwa. So that was within CBD. Saa 5 in Eldoret is still early. Si ati imekuwa usiku sana. And if there was any political whatever, we don't know. Hatutaki tuingilie pale kwa sababu it's under investigations. All we want is we want the OCS